Na tuko saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 hivi majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja kwa siku hii ya leo ambako tena tutaweza kuwa na mambo mengi ya kufanya na pia kuwasikiliza wananchi wetu wanakuwa wana kitu gani kutoka pande zote za dunia. Nimuone tu ndugu yangu Shidi Kizenga, Tembele King Sele Kizabia Yeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irwin ya Haya kutoka Dar es Salaam, Ankisi Kandeke, Jacques Baguma na ndugu jamaa na marafiki wote kutoka Australia, Canada, USA Central pamoja na East Africa, wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Burundi, Rwanda na sehemu mbalimbali ambazo mko mnatusikiliza. Twende na hizi hapa.
Ndugu zetu wa Kongomani, salamu aleko, Waislamu, wa Kristo, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema amani ya Mungu iwe juu yenyu, na sisi tuko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kitu tunaweza kuwa tunafikiria na yenye tunaweza kuwa tunayaona, hawa watu nadhani tulisha kuwajua na kuwatambua. Hawa watu wanatafutaka rezo kwa nguvu. Hawa watu wanapenda wajiinue kwenye wako. Sasa hii politike yao imeenda kufika mwisho. Munaona hapa juzi Ndayishimiye Evariste anapata hii cheo ya kusema kama yeye njo anaangalia Afrika yote. Hao watu tansio ziliwapanda, hao watu walisema mengi, nadhani na hapo hapo jibu inani jibu yao ilitoka ya kusema kama hawamtaki. Jana ulituelezea hivyo vyote tulivisikia. Sasa hao watu kuanzia kwa wanawake, watoto na katoto ka miaka 4-5 wako wanakafunza politiki kwenye wanaenda pote ulimwengu nzima wapate zile macheo, na wakishapata zile cheo, wakishaona walishaenea, sijui wako na connection, wenye wako huku, wenye wako huku, tuseme hao wenye wako Kongo, wenye wako Tanzania, wenye wako Burundi, wenye wako sijui Somalia, wenye wako Eritrea, wenye wako Kenya, wenye wako Uganda, nchi zote tofauti, wenye wako huku mabulaya, wote akili yao ni moya, hizi ngotanyi na neno yao ni moja. Mujiwaze hiyo presidency yetu gisi ilipangwa wakati wa Kazemberere, alianza makoloneli na makoloneli. Nadhani ulizisomaka majina pale mpaka we mwenyewe mtangazaji ukashindwa majina kakia mingi, na hizo kolonele zinatumwa kila province. Wa nani sasa njo siseme au wa chini ya makoloneli maministri njo siseme, alienda anachagua mwa ile kabila yao ile ile zile zile ngotanyi kusudi sasa wajue gisi watachukua inchi mzuri. Sasa kama hao watu wanajiondoa Minembwe na hakuna mwenye anawakimbiza hao watu, muache waende, hakuna kubembeleza. Na kwanza hivi wakitoka njo sasa tumependa, tumefurahi. President naye ni mtu atasema Na sisi tutaendelea kusema nani aliyowakimbiza? Ni juu wanajua ni watu wabaya wa kuuana, na wanajua watadaiwa mali zote zenye walishaiba, wanajua watadaiwa watu wenye walishaua. Njo kwa maana wanakimbia. Mutu mubaya anajikimbizaka peke yake.
Okay, Papa Rajabu, tunashukuru sana vraiment, ninashukuru sana. Na mimi asubuhi nilijiuliza, mbona rafiki yangu aingie kwa linye kabisa, leo tutapata habari wapi? Ndio nikafuata Amani Media, nikasikiliza vyenye iko inasema, nikasema basi nitapata faraja hapa tu. Tunashukuru ndugu yangu kuona jinsi umeturushia matangazo ya saa 6 za mchana. Mungu wa mbinguni akubariki ndugu yangu. Leo le 22 kabisa. Tunashukuru kabisa, tunashukuru. Msalimie mama, mwambie kabisa tunamtakia neema ya Mungu kwa mwaka huu, na Mungu afungulie milango ya baraka kwa kazi ambayo mko mnafanya. Ila niko na neno tu yenye nilipenda kusema juu ya Azarias pamoja na Moise Nyarugabo. Kisi bako banahamasisha bandugu zao, wanawambia kama batoke Minembwe baende kwenye wao wanajua watawapeleka. Kwa sababu wanaona wanaweza kukufia Mkongo. Mie binafsi kungambo yangu Kongo selo na diplomasia yenye tumecheza hii mwaka yote, mwaka jana, mwaka na hii mwaka wa 2026 haiwezi kunitia mashaka na oga ya kwamba hata baseme namna gani, aseme tena tungali tunaweza rudishwa nyuma, twende tuanzie tena zero juu ya wale watu. Haiwezekani. Nani mwenyewe abajue tena sasa? Mbona nani Felix alishabavula manguo, alishabavula manguo, banatembea buchi, habana mavazi tena. Njo kusema kwamba yale yote yenye bako banafanya bakina Azarias kuambia bandugu yabo, hey, mutoke Minembwe, mutoke pale kusudi tuone jinsi ya kushitaki. Habana sheria fasi yoyote. Nani mwenye hajue kama ni Banyarwanda? Nani mwenye hajue kama ni bakimbizi benye tulipokea? Eske udongo ya Kongo ni yabo? Mie niko Uganda ndugu yangu, niko Uganda. Eske kwenye na niko na parcelle Uganda ya kabambi sana, lakini siwezi kujicomporter sawa sawa na Muganda mwenyeji. Hapana, hapana, siwezi kujicomporter Muganda aseme mie nimekuwa Muganda mwenyeji, wala nifanye siasa juu ya kupindua madaraka ya Uganda. Haiwezekani, haiwezekani eh? Niko mgeni na mimi naitwa kuwa mkimbizi muinchi, sababu siko mzaliwa wa ile nchi, siko mzaliwa wa ile nchi, na mimi nakubali sheria za nchi. Bakisema muhame hapa muende fasi ingine, mimi nahama, mimi naacha pale kwenye nilikuwa mimi naenda, ijapokuwa ni nyumba yangu yenye nilijengaka, mimi naenda, mimi naenda. Njoo vile vitu visiwatie mashaka, aseme labda wakitoka Minembwe baende kwanza, njo baende, hawatatupunguza kitu bwana, hawatatupunguza kitu. Bakitaka baende au banawazaka aseme juu banafuga kama ng'ombe, maana yake bakitoka Mkongo sie hakuna bafugaji bakongomani. Basi mpaka kiasi hiki batufikishe kwa hatua kama hii ya kutusemesha mubaya mpaka na Mungu achukizwe. Mkongomani haukuwa anajua mauaji, wanatufundisha mauaji. Baende, baende, na Mungu naye anaona masiasa zenye bako nazo haziko za mzuri.
Hapana, hapana kabisa. Kama banaamua aseme batoke Minembwe baende, mubaachie njia, mubaachie njia baende, baende. Ni mashamba banatulimiaka, balifuga mang'ombe, hakuna mkongomani mwenye balipatiaka ng'ombe ya bure aseme njo mwenye atapiga ataanza kulia ng'ombe yangu yenye balinipatiaka bandugu yangu. Hakuna mwenye balipatiaka, hakuna, hakuna. Na hivi banajifukuza benyewe, musianze kulalamika aseme batasuma serikali inapata shida. Serikali haitapata shida, muwape njia waende, haitapata shida. Nani mwenye anasahau kama kila fasi kwenye banaendaka banapendaka batawale ile fasi? Nani mwenye anasahau? Nani? Nani mwenye anabasahau kama kweli kila fasi banaendaka, ukimupatia fasi aseme alale hapa, akimaliza ako miezi 6 anaanza kutawala na watoto wenye wako munyumba, anatawala na baba mwenye nyumba, anatawala na mama mwenye nyumba. Ndio tabia zao, na hawataona nafasi ya kuishi mwa hii dunia, sababu wako na roho ya mbaya. Mtu anajishushaka kwa watu, mtu anajishusha, mubapatie njia baende, hakuna shida. Wala banawaza bakitoka Minembwe batapata tena force ya kubarudisha kwa nguvu, batarudiaka pale. Hakuna. Kongo haiko Zaire, aseme mobu, haiko Zaire tena. Kongo ni Kongo ya mupya, haiko ile Kongo ya Kabila ya Joseph, hapana, haiko ya Kanambe. Mungu alishatusaidia, tumepata mkongomani halisi mwenye atatuongoza. Tumeteseka siku mingi, hii njo majibu ya Mungu, Mungu anatupatia njo vile. Asante sana kwa ajili ya neno hili Papa Rajabu. Najua ya kwamba uko nafungua na sie tunapona kupitia maneno yako, na zaidi ndugu yangu Rajabu, kuwa najikaza tu kila neno likuwe transfere ku gouvernement kuwe nalisikia, mipango yabo yote ijulikane mpaka ku niveau ya Kinshasa, byenyi bako banapanga na munabisukuma communauté internationale basikie ile mahabari zenye bako banapanga panga. Banawazaka kama hao njo bajanja kuliko watu wote mu dunia. Na sawa bale benye bako Kenya benye bako banasema inafaa communauté internationale ebapatie haki. Kongo njo haki yabo eh? Kuhusu massacre ya Gatumba, Gatumba kumekufa milioni 10 na zaidi 16 kushinda wakongomani wenye walikufa. Mie kuna vitu mimi nasikia Papa Rajabu, mimi nasikia roho inaniluma na kukula bugali mimi nashindwa kukula. Sababu gani? Si bakongomani balishatuonea siku za kutosha juu ya kukua na roho ya huruma ya kujishusha. Tunakaribisha kila lugha, kila rangi, kila tabia ya mtu na tunaivumilia. Kisha njo bale banatugeuka, banatuuia banamuke, banatuuia watoto, banatuuia, banatupora mali ya nchi, banabeba vyote. Njo kusema Papa Rajabu, hii habari isikubebe muda ndugu yangu, acha wao balalamike tu, acha wao balalamike, na bado habayalalamika, na bado batakosa Kongo, batakosa Rwanda, batakosa na Uganda, batakosa na Kenya. Kuko fasi bataanza kulalamikia nje ya Kenya, bachunge tu. Mungu anageuzaka kabumbu, Mungu anageuzaka kabumbu, anageuzaka abo bachunge.
Hakuna mabaya yenye itaendaka kwa Mungu, yote ni hapa hapa chini ya jua. Hapa chini ya jua ndio italipiwa. Mpaka mwanamke naye anakuwa na arume, anaanza kuficha arume mkiti. Ha? Oh, lo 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 lo. Mungu asaidie hawa watu vrema. Ah, asante Papa Rajabu, tunaendelea kufuatilia. Tunajua ya kwamba mengi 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 sana unatusaidiako na inatutia moyo na kuonyesha kama nchi yetu ya mkini kesho na kesho yake inaweza kupona Bwana. Sie tuko hapa juu ya kuomba Mungu na tunaamini Mungu tunayeomba angali na la kufanya juu ya nchi yetu, sababu yeye ni mwaminifu na wa haki. Asante sana, ubarikiwe sana na mama na watoto pia, na mbingu za Bwana ziwafungulie milango ya mbingu. Sawa sawa.
Rajabu, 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 ça va? Eh bwana, mimi ni mzima na nimepata taarifa zako zote. Courage monsieur journaliste, leta habari moto moto. Nilikuwa nataka kuwachangia kuhusu Wanyarwanda hao hapa Nairobi. Eh bwana, hawa watu si Wakongomani, hawa watu kuna kitu Mungu anataka kutufanyia kuhusu hawa watu. Msikuwe na wasiwasi kusema eti oh, wataleta problème kwa republique. Kitu ya kwanza ukijua si mwananchi ya nchi fulani, hata hakuna haja. Halo, nasema hivi ndugu zangu Rajabu, ndugu zangu, kama wangekuwa Wakongomani wangekaa Kongo, kama wangekuwa Wakongomani wangekaa na sisi mzuri. Hakuna kitu mbaya unakaa kaonyea alafu unakuwa asidi. Unaona hiyo nyama tumefanyiwa na hawa Wanyarwanda ndio nende kuwarudilia Rajabu. Unajua wanafikiria eti Rajabu akiambia watoke huko eti wa Amerika na wa Europe watawa. Hakuna, wacha watoke warudi kwao. Labda hata ni Mungu, tumwambie Mungu asante, labda ni Mungu anatutolea Wanyarwanda huko, sababu mimi sioni hawa watu kama ni wanadamu, watu ni wanyama hawa, hawa watu ni wasezi eh? Leo ni dimanche, Mungu anisamee kuwaita wasenzi, si watu hawa eh? Hapa Nairobi kwanza wanakuwa na makanisa yao. Mimi mwenyewe sasa niko kwa mezo yangu hapa Kasarani, partout mali kumutusi wako na kanisa yao Watusi, partout Isili wako na makanisa ya Watusi. Hapa Mwiki Kasarani, Mwiki wako na kanisa ya Watusi. Partout mali wako wanakuwa na makanisa yao ya Batusi tu, wakijitaka Wakongomani. Mimi nauliza watu ya Kenya, mimi mlio uko na Mkongomani wala hiyo Kongomani ni Bantu, anafanana Kikuyu, anafanana Baluya, anafanana Mkamba na anafanana Mgiriama, Mjikenda. Sisi ni Bantu.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV pamoja na Wazalendo FARDC na rais yetu Tshisekedi, jambo sana Wakongomani, big up sana. Hawa jamaa wataiva, watajua sie Wakongomani hatuko wa mchezo. Sie Wakongomani tunajua kupiga bunduki na tunajua kupigana. Walikuwa kama wanasema kwamba hatujui kupigana, tuko pamoja na tuko wa maskini. Basi huyu mwizi Nyarugabo na huyu mwenzake sijui Suluberwa sijui nani, mubaache baende na bale benye wanajiita sijui Banyamulenge bale Batusi, mubaache baende nabo, bale bote ni baadui. Tuko pamoja. Bale bote hawatupendi, bale Banyarwanda benye kuishi Minembwe hawatupendi sisi Bakongomani, na ile Minembwe banafikiria ni yabo, banataka kufanya ndani ile ikuwe village yabo au ikuwe nchi yabo. Tuko pamoja. Hauwezi kusema kwamba mimi sitaki jeshi ya FARDC ikuye itulinde, sie tunataka sijui nani hapa Baredi Tabara, sijui tunataka banani hapa sijui banani nimebasahau, sijui Baredi twiganeho, sie tunataka twiganeho ndio itulinde.
Tuko pamoja. Unaweza kusema namna gani? Ile ni government, FARDC ni jeshi la government, bale batwikaneho ni barebere. Tena nyie batu ba Minembwe bale mnasemaga nyie mko baraia, tena mna support bale batwiganeho ndio bakuje babalinde. Kinamaanisha kwamba nyinyi wote mko baadui, na kinamaanisha kwamba mkisema Twirwaneho ikuje balinde, mnataka, kinamaanisha kwamba mnataka mkate Minembwe ku Kongo, nyie mupate jeshi lenu, tena jeshi la barebere. FARDC ndio jeshi la government. Tuko pamoja, kuliko kusema Twirwaneho muondoke, sie tunataka tupate uhuru, tunataka jeshi la FARDC litulinde pamoja na wazalendo, alafu nyie mnasema kwamba mnataka Twirwaneho ndio balinde. Kinamaanisha nyie wote mko badui. Mubache bende bende nabo bende bende bende. Kwani tunabalilia eh? Picha zinatuonyesha aba banamuke biko na mabunduki, bengine biko na zinunua,